Vita ya mapenzi ndio vita kubwa ambayo tumebakiwa nayo hapa duniani ukiachana na vita nyingine zote ambazo zimewahi kutokea. Urafiki wa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto uko wapi sasa hivi? Oi, noma noma sana bana, hakuna ambaye afahamu kama T Donna Tanasha yuko Bongo Tanzania, na hii ni mara ya pili tangu ameanza kuja hapa nyumbani kwetu Bongo Tanzania. Lakini kubwa na zaidi, watu wengi wamekuwa wakihoji sana tu, jamani, mpaka leo Hot Chamber tumeamua kuwasogezeni. Imekuwa ni discussion kubwa sana sana, lakini I believe pia kwamba majibu baadhi yatapatikana hapa hapa Hot Chamber. Lakini pia ni kutoe wasi na wasi tu wewe mtazamaji kwamba unaweza kuzungumza na mimi Mtanzania mwenzako, Mswahili mwenzako kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment, una click then tunaenda sawa. Wanijuze tu kile ambacho utakuwa nacho, mimi nitakuwakilisha ile kinoma noma. Bana, wengi wakati tumesikia juzi kwamba Nasib Jayara yuko hapa nchini kwetu Bongo Tanzania akiwa na mamake mzazi wa kuitwa T Donna Tanasha. Tulikuwa tunahitaji kumwona Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna kwa sababu ni mabest friend. Na mara kadhaa pia umekuwa unashuhudia baada ya Hamisa Mobetto kudrop nchini Kenya, amekuwa akionekana na Hamisa Mobetto, amekuwa akionekana na Tanasha kumradhi, lakini pia amekuwa na juhudi Hamisa akifika nchini Kenya kuhakikisha anamtafuta Tanasha Donna, wanabonga pamoja, yani ile unajua oya shosti, mimi niko nyumbani kwenu hapa, so tunaweza kuonana na kupiga story pamoja. Na kwenye listi ya wanawake ambao wamezaa na Platnumz Simba, Hamisa na Tanasha Donna walionekana kwamba ni wanawake ambao hawana baya, yani ni marafiki fresh tu ile kilo safi, mpaka pale ambapo tulianza kusikia story kwamba eti Hamisa yule mtoto bana Dylan, kuna changamoto zipo pale kwa wazazi bana. So huenda pia hiyo ndio sababu ambayo ilikuwa inapelekeana pia Hamisa kuwa fresh tu na Tanasha Donna, kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba babake mzazi, baba mzazi wa mwanae ni nani, kwa sababu Zari na Tanasha hajai kabisa kubongaga pamoja, lakini pia Hamisa hajai kubongaga story na Zari the Boss Lady. Basi jama, wakati Tanasha amedrop Bongo Tanzania hapa, watu wengi tulikuwa tunategemea kuliona lile vibe la kwao pamoja. Na Tanasha bana, nikujuze tu kwamba hii ni mara ya pili unamuona nchini kwetu Tanzania. Kama ulikuwa hujui kwamba amedondoka mara ngapi. Mara kwanza alikuja kwenye moja kati ya hafla kubwa tu ambayo alialikwa Element Club pale, alikuwa na T-Boy 360, alikuwa na kiwasha fresh tu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuonekana ama kwenda kwenye familia ya Simba Platnumz Diamond. Lakini pia kuonana na Hamisa Mobetto best friend wake. Maswali yameanzia hapo. Just imagine tangu ile wiki ambapo tulikujuza kwamba Hamisa bana amedondoka Bongo ila hajaonana hata na Diamond Platnumz, ndio time ambayo maswali yalianza kuwa mengi. Kuna baadhi ya watu nimeona wanadropisha maoni kwenye picha zake kwenye comment, ila hajibu, wanamuuliza mbona hauonani na Hamisa Mobetto, hamuongei kama zamani, what is wrong with you guys? Na Tanasha bana amekuwa kama haoni, eti hataki kujibu chochote. So inawezekana kuna changamoto ama matatizo ambayo lipo kati ya T Donna pamoja na Hamisa, hataki kuweka wazi nini tofauti yao, japo kuna baadhi ya story ambazo zipo kwamba utofauti wao ni kuwa Tanasha Donna sasa hivi anatajwa bwana kwamba eti yeye na Simba wamerudiana kama zamani, yani kama zamani oi. Ila hawajaweka tu hizi mambo zao public, sijui itakuwa gaje kwa gaje hapo. Mimi naisubiri hii siku. Oi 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 oi. Noma sana, noma sana. Hii hapa ni Tanzania bana. So wafanye hivyo, tusanue tu kama kila kitu kimekaa mwake mwake. Lakini pia time hii hapa mimi nakumbuka watu wanasema ndio maana Platnumz Simba alimwambia Zuchu, hebu niache bana, tuwe kama mtu na kaka yake, mimi nataka kurudi Kenya pale plus 254 Kenya. Lakini pia Watanzania wengi wanamwomba Platnumz Simba aweze kuzaa na Tanasha Donna, hebu atuongezee mtoto. Bana, mimi nimejikuta nafurahi tu, maisha yenyewe mepesi haya, au vipi? So mimi nafikiri tusubiri tuone kitu gani ambacho kita happen about that time, kama kweli hawa jamaa wamerudiana. Lakini pia hili la Tanasha pamoja na Hamisa kutupa majibu, mimi nafikiri ni muhimu bana. Hatujui nini kimewagombanisha. Nimekujuza kwamba kwa hisia zangu bana, sijui kama ni kweli kuhusiana na Diamond Platnumz kurudiana na Tanasha ndio chanzo cha ugomvi wao. Hili bana, utaniandikia ujumbe wewe sasa, niambie tu kwamba mimi nafikiri hivyo au vipi, itakuwa inapendeza kinoma noma bana. Mimi naitwa Samba, endelea kuitazama Hot Chamber, niandikie ujumbe wako hapo down mpaka baadaye nitarudi tuendelee kupiga story pia pamoja.